Vicky B Matata.
Ay, papi.
Hey guys, one more time welcome to the Trusted Talk Show mazee. Unaniita Mc Kowalski kama kawaida. Mazee nimetafuta huyu jamaa VICKY B MATATA, kijana machachari. Bro ni aje mazee?
Poa sana.
Unajua tumekuona una trend kila mahali. Slim Nyarawenda alikupost juzi, TikTok wamekubali.
Mm.
VICKY B MATATA bwana, hebu hii sauti yako tuonyeshe tu kidogo tu mazee. Tuonyeshe bwana.
Okay, naweza onjesha. Like I can sing Erokamano ayie obong'o nyakalaga nikech imiya nyako masebedo kagombo. Singo ni baba kora neno kochopo. Nyani moro ngimana toti pambaracha. Figa sapi chupa mirinda donga madho pineapple. Nikwite Meri nyakikuyu matope. Ama ama njeri.
Hapo sasa, VICKY B MATATA. Bana tuambie who's Vicky B, eh? Tueleze tu Vicky B ni nani, umezaliwa wapi, eh?
All right, thank you Mc Kowalski for giving me this opportunity to appear kwa Trusted Talk Show.
Talk show mazee.
VICKY B MATATA is just a young man, a Kenyan, and a journalist by profession. And again, VICKY B MATATA is a musician doing a Luo Rumba thing. Yeah, people talk like Luo Rumba, but I do Luo music. Like nataka ni kuwe hiyo Luo thing, ni kuze na ikuje. Like I want to bring the olden days to the present times. I just want my people to feel their vibe so that tradition yetu isifade tu hivyo. Like our forefathers, or rather the four artists wenye walikuwa kitambo. We bring them back. These people went, lakini their music is still alive. So people are assuming, but hizi vitu ziko and we like them. Utapata kama mtu anacheza kolela. A small child is just dancing, mtu anacheza kasongo.
Yaani kuna vibe.
And there's that vibe, but they don't want to accept it that those things are sweet. So I want to bring them back to life so that we see which is which.
Sawa, unasikia venye Vicky anasema. Vicky, unajua Trusted Talk Show, hii show tumeleta, nataka mtu anasema ukweli.
Yeah.
Yaani ile ndoto yako, like tunataka kujua VICKY B MATATA na yani na mpango zake, penye ametoka, kila kitu. We want to trust you. Ndo tuamini kazi yako, we have to trust everything, unaona? So VICKY B MATATA, tuambie like kitambo nilikuwa nasikia style yako tena uka switch to Luo Rumba. Mbona umetoka kwa ile style yako ya kitambo?
Okay, thank you very much once again. Kitambo nilikuwa napiga bongo flavor. I was doing some, yeah, let me say just bongo flavor. Nilikuwa naimba kwa Kiswahili kabisa, people jumping and all that. But I realized to myself when it came to reach hapo 2021. Unajua mi ni mtu siwezi sema nimesuffer sana, siwezi sema nimesumbuka sana, but mi ni mtu nimekuwa confused sana kwa muziki. So you find it like mi nilianza muziki kitambo, nikaja nikaacha. So when I left music, I left when I was doing this thing called Bongo Flavor. Time nilikuwa narudi 2021 hapo December, I just said that I wanted to come different. I just wanted to make things different. I wanted to unleash the real me, the real feeling. Because kitambo hiyo time nilikuwa napiga Bongo Flavor, I had friends. Kama nilikuwa nawaimbia kwa Kijaluo, they were like, "Ah bro, we imba hivi." And you feel ile time pia kulikuwa na saki ya madem. Madem walikuwa wanapenda bongo flavor.
Na wakunywa nayo Brayo.
So hiyo time so this time nilikuwa nasema hata dem awe asikue, I'm unleashing the real me for the market.
Juu nasikia sahii pia ni kama unaimbia wazee juu kuna ngoma yako ulimaliza, acha wazee waongee sasa. Unaona? Yeah, you are doing, unaifanyia watu wadogo, watu wazima, wanadada ama unaifanyia nani?
All right, my music is, I'm not targeting the audience kabisa, the some set of audience, but nafanya ngoma for this generation. Like I want to make the generation feel the vibe, the olden vibes, so that I bring them to the present times tuone what is what lakini nimerealize kwamba these people wanajijanga, they are just lying to themselves. Wanapenda the olden stuffs. Like iko.
Yeah. Juu ukisikia lyrics za watu wa kitambo, yani mtu kama anaimba dem ama anaimbia mrembo wake, anasema kila kitu venye anamuona, sura yako mami, mirinda sijui nini, unaona?
Exactly. Yeah,
Vicky, nilikuwa nakuuliza, VICKY B MATATA tumekuona ma places mingi.
Yeah.
VICKY B MATATA nimemwona akifanya pale radio station.
Nikakuona ukifanya pale RDE. So tuambie Vicky B Matata, sahii uko wapi?
Alright, nilikuwa nafanya kwa radio station and you find it like venye nimefanya radio station hadi this year. So you felt like nimerudi kwa music, I was like watu sasa wameanza kunitaka. Radio station siwezi kaa tena. My boss said like if you're doing this then you don't have a place in my company. So I said I had to choose. It was very difficult to choose, but I had to make a decision. So I was like I'm doing now, I'm doing me. As much as nimeenda shule nikasomea journalism, I'm a journalist by profession, but now there is that me, that Vicky B Matata that was coming. So you find like nimeanza muziki, ikifika time one month tuseme Valentine, I was with Governor Mutua performing for him in his hotel here and there.
Nakumbuka ulikosa show yangu ya Big Love. Actually.
No, haikuwa ya hard feelings, but I tried explaining myself.
Niliona ulienda majuu, ulienda Nairobi.
Yeah, I went there tulienda Machakos, we did something. So you find like nilianza kupiga the me, and the me was now it was now calling me. Yani mimi nilikuwa najiita sasa kwa market. So you find like nikitoka hapo, I was in Nairobi again for some stories. After there, I was in Ramogi TV. I was there in very many TV stations around and even radio stations now for interviews. People wanted to know 1, 2, 3 things. So I started working. I started earning from me. And then I said, okay, fine. If I can earn from my creativity, then let me do this. That is how I left nini. Umeuliza story na RDE.
Yeah.
I've never been RDE. I just want to clear. I've never been RDE. I mean to RDE. Yeah. I worked with these people 2017. 2017 working with them was like I gave them collabo.
Yeah, niliona mlifanya pale Madumedume, mkafanya Nairobi hakuna manzi wa mtu.
Yeah. And Nairobi was not under Madum, was not under RDE.
Okay.
Yeah, Nairobi was a collabo that I gave that guy. Alafu kulikuja na hiyo collaboration tena ya the other guy wanted to be in the mix, so I gave them another. Sasa tukiwa watatu, I gave them another one.
Yeah, na ingine niliona mlifanya na hiyo Vet Farm whatever.
Vet Farm also called me for business and we did that business. The shit was done and then kila mtu akaenda zake.
O ilikuwa tu job imejipa.
Yeah, it was job.
So sahi tunapata Vicky B wapi?
Yeah. Vicky B Matata, me, Vicky B Matata is an artist who is now trying to build his stuffs and build his label brand and all that. I'm having my label called Rumba One. Rumba One is a dose of Rumba house. Inakuletea real Rumba music, maybe old bangers which are still Rumba, and that is what we want to do at Rumba One. Though the artist is Vicky B Matata. I work with different guys at Rumba One. I have people, I have a team. Yeah.
So Vicky B Matata ako na manager, Vicky B Matata anafanya peke yake, ama Vicky B Matata ako na Rumba One tu hivyo, ama Vicky B Matata ako aje? You know you have to tell us, yeah, kama mtu anakutaka like the guy to approach, ama mtu anakupigia tu direct, ama kuna management.
Okay, fine. What I want to say is just that kuna mtu hata juzi ameniambia, don't do everything alone.
Yeah, sure.
Like you should have someone do 1, 2, 3 things, which is fine. But now you find it very difficult. You know, approaching someone that, hey, Kowalski, I want you to be my manager.
Yeah.
It's very difficult. Huwezi approach to mtu like, oh man, I want you to be my manager. The guy will even ask you, how much am I earning? So like right now, I'm not in a position to pay a manager. Sijaanza kupiga big shows that can pay a manager. So Vicky B Matata is managing himself. And again, I only have a team that is helping me around. That is, I have people like Director Frank Gore. I have people like Director Sam Savi, who is also my great friend.
Actually big ups, yeye ndo director wa hii show yetu ya The Trusted Talk Show.
Yeah. The Trusted Show, Talk Show.
Big ups to you.
And again, you asked me about Vicky B Matata ako wapi. As much as niko Rumba One, Rumba One is working pia na Star Pro Entertainment in Migori Town.
Yeah.
We are running a record label called Star Records, and we are running a fashion shop called Star Fashion. And we have very many things. I want to say big up to DJ Stavi for establishing a lot.
Adi, huo ni kijana wangu mbaya sana.
He's a great guy trying to build artists around, and right now he's even building some other artists. Let me not talk too much because it was my show.
All right, Vicky B Matata. Tukienda huku una date?
Yeah, Vicky B Matata is dating, and I have very many dates. Hata kuna date naenda on Friday.
Okay.
Yeah, that date is releasing Hustler Kuching as an audio to my YouTube channel.
Oh, umetolea Oslak ngoma?
Yeah, there's ngoma ya Osla Kuching that is coming on Friday, and we are going to release it. So those are the dates that I do. The dates of release muziki.
Actually, natamani sana kusikia hii ngoma ya Oslak. I remember nilimhostia wedding akiwed Laura.
Yeah, true.
Yeah.
That's my guy.
Oh, again, Vicky, ukiangalia Migori as a county, ukiangalia wasanii wenye tuko nao, unaona ni nani ungependa kufanya nayo project ama kufanya nayo tu shughuli msanii?
All right. Vicky B Matata is not a biased guy, but Vicky B Matata amefanya kazi na watu wa Migori. Maybe hamjajua. Mona Lisa is now out. Nimefanya na msanii wa Migori called Reno Music, and Reno is doing well. Juzi mmeona is trying to trend also because so long as uko na mkuu lazima utrend.
Alright.
Anyway, sorry, but I've worked with people like ulikuwa umetaja Madumedume, whatever, Nairobi. These are Migori artists. So right now I want to try something different. I want to walk outside and hata ni meet watu wa Kisumu, of which so far tumefanya kazi na Apesi. Apesi umeona amekuja akapia kwa Mona Lisa. I brought him, he agreed, I approached him, his management, they agreed and we worked. But then there's another song Vicky B Matata did with Apesi. That is now two of us, which
Hizo zinakuja.
right, God willing itakam.
All nice. So Vicky B, tunaona world imeanza kukuaccept. Juzi tumeona our able Slim Nyarawenda alikupost kwa page yake. Tunaona mangoma zako zinacheza Ramogi TV, zinacheza kwa medias, eh? So like how do you feel?
Actually, I feel sometimes na feeling emotional. But it's a very sweet feeling. Umetoa tu nyanya yako kwa shamba, umeenda kwa market and people are like fighting for your nyanya to buy it. A very great feeling.
Watu wako wengi kwa nyanya yako.
Like unapiga bei unataka. So like right now you see me playing in main media stream, mainstream. I will give a shout out to DJ Kolo Instrumental for a very big,
A very supportive guy.
very, very, very. And I want to say Stella Brenda, our daughter, our sister from Migori County, is also doing a great job by supporting artists and all that.
Yeah.
I like what they are doing there. And I want to say Mamu Mai. They are also supporting, and people like Malik, they are trying to bring things that were not being brought kitambo. Yani wanaleta watu from mashinani, waonekane wawike hata mjini kidogo. Mi nimepelekwa hapo na hao watu.
Na and I guess kuna watu wa media watu wa online shows wamekutafuta tafuta.
Yeah, in Nairobi
Because even a guy called me akiniuliza, aliona ile video ulifanya na bibi yangu, akaniambia I need this guy.
oh.
So wamekupigia pigia.
Yeah, media, online media, nimepata stations like tumefanya, kuna watu tumefanya nao in Nairobi na kuna watu pia wanataka niende like in Kisumu. There are people I can't call them in this platform, yes, but now there are people who are calling, they want interviews. There are people even kuna watu wamesema wanakuja Migori, like I was telling them I was busy kidogo. Okay, fine, I was busy, it is true. Unaona hii ngoma unasema ya Oslak, I have people like three people walikuwa wanataka ngoma, someone from South Africa, my good sweetheart, another one from Qatar, na hao ni Wajaluo, walikuwa wanataka ngoma yao. So I was like, I was recording, writing, composing and all that, doing it in kuandika muziki sio rahisi.
So Vicky, venye umeanza kuflow. So like I know you have a target. So where do you see yourself in the next 2 years?
In the next 2 years, if my true people, the people who have accepted me, continues with their support, nitakuwa naendesha TX.
Mbona unasema hapo na maringo?
You know what I like with my guys, or rather my supporters, or rather people who are supporting me, they are true, they are real.
They believe in you.
They believe that what I'm doing is what watu wenye wananisupport ni watu kichwa ngumu sana, because they are coming and telling me the truth.
And the best thing, you never disappoint.
I don't want to disappoint them. Hao watu wananisupport ni kichwa ngumu sana, wanakuja wanakwambia hiyo ni mbaya. And even my TikTok, go there, you'll see the comments. I reply all of them. Mtu anakwambia toa hiyo kenye umeweka, hiyo ni mbaya kwangu. And I'm like, okay, fine.
That sahii like mangoma zako zimekubaliwa vizuri. I know kuna wasanii au upcomings wamekutafuta. Najua kuna wenye wanataka collabo.
Yeah.
So like unafanya aje? How do you manage them? Ama kuna collabos zingine ushatoa?
No, not yet. But I want to say that I have more over 50 people calling my line. Over 50. Because in a daily basis, I receive calls, SMSs. Mtu anajua I've made it. I want to say making it is very difficult. But watu wanataka, like there are some people wanataka kuingia kwa band yangu, kuna watu wanataka collabo. These people I've always been telling them to come. We have a studio called Star Records. Ukikuja pale, we will do your I because of you looked for me. Tutakufanyia offer so that you record your song at a lower price, but ufanye na msanii mkali, just the way my songs are. Wenye wanataka band, ndio natafuta band. Huwezi kuja kwa band tunakuja kusimama, si ndio? I should look for you a microphone, so if you are a backup artist, you back up me.
Kabisa.
Nafaa kutafutia drum, if you are a drummist, you drum it. If nafaa in short, equipment. So I'm not there, but if there's someone seeing us right now mwenye anaweza support Vicky B Matata, welcome.
Oh, all right. Na songwriting, unafanya songwriting pia?
Yeah, by the way, I teach music. I remember taking Rongo University Nationals 2017 at Masinde Muliro.
Ah,
Moja, zingine tuka.
mkaanguka. So I know you are a one busy man. I don't want to keep you so long. So Vicky, wewe kama msanii na ungependa ku motivate hao wasanii wetu wa home na wenye wako nje. So advice, any advice yenye unaweza wapatia?
Yeah, exactly. So artists sisi, the problem with us who are upcoming, I don't know how to say that, or rather the upcoming artists ni wanakuwa very comfortable. Like umeimba mara moja, demu yako amekusifia kwamba unaimba smart. Wewe unataka kukata, mimi naimba smart. Unaanza kuweka dye kwa kichwa.
Umeanza kuweka lowest.
Umeenda kuweka aje, unataka kujirembesha, umeanza kufanya scrubbing. Mimi sifanyi scrubbing by the way. Umeanza kufanya scrubbing, umeanza kuweka nini? Na umeimba ngoma moja, unataka kukua comfortable life. Wewe ndio sasa unaanza kutembea na hizi party party zinakaaga aje? Hizi zenye ukivaa unavaa na socks. Hizi zinakaa I don't know.
Crocs.
Unataka kuvaa hivyo. And you know kuvaa hivyo, hata kununua Crocs, you have to maintain the crockings because you'll use money to buy these things. You'll use money to live this comfortable life. Unapata msanii sasa hataki hata kuuza kahawa kwa street. Msanii sasa hataki kubeba, kufanya tu kazi yoyote tu. So msanii anataka aitwe msanii, hey, msanii, hey, yeah. It is not paying. We've worked and we've toiled. Mi nilianza muziki 2015. Yeah. By the way, first nikiappear kwa studio mara ya kwanza nilifukuzwa hadi nikalia hivi. Hapa no, niliambiwa sikuwa na pesa nikafukuzwa ati hapa hatufanyi charity work hapa, toka hapa.
Sauti yako ilikuwa mbaya.
And I was like, hey.
Unajua wengine wanasemaga wakienda studio, producer sikia sauti yake anasema bana wewe huwezi.
Wewe huwezi. But mimi hiyo chance hata kusikia sauti yangu sikusikizwa. Niliambiwa tu wewe toka hapa tufanye charity work. And
Ulidhani unaenda kuimba kwa kanisa.
bana. So ilikuwa hivyo.
Being that tuna approach festives, should be tutarajie vitu
Very many.
very many.
Mafans msichoke, naweza wapea ngoma per week. Per week. Like kuanzia hii wiki nawapea ngoma ya house. Like next week I'm giving you Oberana. The other week I'm giving you.
Na remember ingine pia you owe me a song.
I have a song called Talisa.
That's my bear.
I have a song called Talisa. The song is there. Lacha wacha nikuonje. But sasa nitakunyang'anya bei kidogo.
Nionyeshe tu kidogo at least mafans wangu pia wasikie kitu inakam.
Ah, okay, fine. Baby, baby, my lover na. Nyathini jaber matomba sana. Kawuono wero morito ya. Jaber orido ni ng'ama e kambana. Kawuono ni siku yetu jaber kawuono.
So Talisa, this one is for you. All right, Vicky B Matata, kuna mtu anataka kukufuata. There's a fan of mine mwenye hakuwa anakujua, anataka akupate wapi, anataka kufollow, asikize mangoma zako. Tuambie wanakupata aje.
Alright, Vicky B Matata niko pale YouTube, nini, niko pale Facebook, okay fine. YouTube niko kama Vicky B Matata. Vicky ya Vicky, B ya baba Matata tu vivo. That is one. Facebook niko pale kama Vicky B Matata, the same thing. Alafu Facebook ukiangalia my wall ama timeline vizuri utakuwa umeona hapo nimepost link yangu ya WhatsApp. Hapo Facebook I have a page called Vicky B Matata page, fan page yangu, ambapo pia utapata namba yangu. I have only one number, my phone is only one line. So ukinicall you'll find me. Secondly, niko IG the same same Vicky B Matata. Niko where pale? Niko Telegram, niko TikTok as Vicky B Matata.
TikTok.
So it's Vicky B Matata. Kuna penye nimeweka doido fulani eti sijui what what. Ni Vicky B Matata. If you call me, ni call me, call tu tusaidiane. I like ideas, I like making friends. I have friends. By the way, hii time nimepata very many friends and I really appreciate. Juu ukiona kama best anatoka, mtu anakupigia kutoka Mombasa, he wants to be close to you, inamaanisha you're doing something. So nataka watu wote kujeni tufanye kitu moja, like we do something. Yeah.
Thank you so much guys. From me, mi kitu naweza ambia mtu anatu watch, hizi vitu zinakuanga triple P. Practice, prayers and perfection. So mazee, asanteni sana kwa kuwatch The Trusted Talk Show hosted by yours truly Mc Kowalski. Mimi unanitafuta pale IG Mc Kowalski, TikTok Mc Kowalski. Nini tena?
Facebook,
Facebook zote Mc Kowalski. Alafu big ups, asante sana one more time kwa director wetu Savi.
Savi. Follow him everywhere. IG, TikTok.
Mtafute huyo jamaa pia ni mnoma pale TikTok.
Akona sura.
So thank you so much guys. The Trusted Talk Show.